Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Hapa tupo kwenye kanisa la Mtakatifu Martha Roman Catholic ambalo liko Mikocheni, ambapo ndipo inafanyika ibada ya kaka yetu Dennis Busulwa almaarufu kama Ssebo, ambaye leo ni siku ya nne tangu afariki dunia, na hapa ndipo itafanyika ibada. Na hali jinsi ambavyo ipo ndo kama unavyoona watu mbalimbali wakianza kujumuika kuweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki ibada hii ambayo inatarajiwa kufanyika muda huu. Ninavyozungumza, watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali tayari wanaendelea kuhudhuria hapa kanisani kwa ajili ya kushiriki ibada. Lakini kuna kaka yangu hapa anaitwa Bigi Mzee wa Kisofa. Huyu ni mmoja kati ya wafanyakazi wa ETV ambapo tunazungumza naye hapa, naye amekuwa mtu wa kwanza kwanza kuweza kufika. Bigi, pole kwa msiba kaka.
Asante sana, pole na wewe pia.
Asante pia. Ni tasnia ambayo imepata pengo la kumpoteza kaka yetu Ssebo. Labda uniambie taratibu zikoje kuhusiana na ibada, lakini taratibu zikoje kuhusiana na kila jambo ambalo litakuwa linaendelea kanisani hapa?
So far so good. Boss wangu Big Daddy Dizo, mkurugenzi wa vipindi pale EFM Radio, alishaongea tangu mwanzo kwamba wote tunakutana hapa kuanzia saa 6 kwa ajili ya misa, then ibada zingine na taratibu zingine zote tutazipata kutokea hapa kanisani. So far so good. Mvua, hali ya hewa ndo ambayo imefanya changamoto yote hii ya kuwepo sisi hapa, lakini kwa sababu tunayaishi maisha ya Bwana Dennis Busulwa, Bwana Ssebo, ndio maana tuko hapa na watu shaona wamekusanyika wengi na tupo hapa kwa ajili ya kumuaga mzee wetu.
Nilitamani kufahamu jinsi ambavyo ulikuwa ukifanya naye kazi kama bosi wako Ssebo, alikuwa ni mtu wa namna gani na amekuachia kitu gani kama alama wewe Bigi Mzee wa Kisofa?
Alright, mimi nafanya kazi kwenye idara ya digitali, unanielewa? Na Boss Ssebo ni mmoja kati ya mabosi ambao tunakutana nao mara nyingi sana. Boss Ssebo alikuwa muumini wa numbers, anataka sana numbers. Nakumbuka kitu kimoja ambacho alikusema kikao, alisema sisi wote humu ndani ma content creators, kwa hiyo tusaidiane kupata numbers kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi leo hii naondoka na numbers ambayo mzee wangu Dennis Busulwa alituachia kwamba tutafute namba. Namba ndo hela, namba ndo kila kitu kwa mtandaoni. Unaelewa?
Na alikuwa ni bosi wa namna gani kwa jinsi ambavyo tangu mfahamiane na kuanza kufanya kazi kwa upande wako?
Ssebo amenyoka. Nafikiri mmoja watu wengi wamekwambia Ssebo kanyoka mzee wangu. Kanyoka big time, yani kanyoka kanyoka vibaya mno. Yaani apindishi, nzuri nzuri, mbaya mbaya.
Na mara ya mwisho labda kuzungumza naye kabla ya kifo chake mlizungumza nini, na unakumbuka kama mlitekeleza au kutekeleza, ndio sababu ambazo unasema moyoni zinaendelea kukuumiza, kwa maana ya kwamba labda mlipanga jambo na alikufanikiwa, umauti ukamfika?
Nasikitika kusema ya kwamba kwenye kikao cha mwisho ambacho kilikuwa cha wafanyakazi wote, mimi sikuweza kuhudhuria kutokana na kazi. Unaelewa, nilikuwa kwenye kazi nje. Ndio kikao cha mwisho cha kukutana na Bwana Ssebo. Wafanyakazi wenzangu wamenieleza ambao aliyazungumza kwenye kikao so far. Baada ya hapo ndo akapata na umauti usiku. Kwa hiyo mimi sikubahatika kukutana naye usiku kabisa. Na inaniuma.
Na baada ya kupata taarifa kwamba Boss Ssebo amefariki ghafla, taarifa ilikufikia ukiwa wapi?
Alright, mimi nilikuwa nimelala usiku kama saa 8 nikapigiwa simu nikaambiwa, bwana, umeona mtandaoni? Mtandaoni kuna nini? Kuingia Instagram naona taarifa Bwana Ssebo amefariki. Kuanzia muda ule Bwana Gabi, mimi sikulala.
Pole sana.
Asante sana Gabi. Pole na wewe.
Pole pia. Bana, ni Bigi Mzee wa Kisofa akiwa hapa kanisani ameelezea maisha ya Ssebo, vile ambavyo alikuwa akimfahamu na jinsi ambavyo alipata taarifa, lakini kazi alizokuwa akifanya naye. Kakangu, habari yako?
Salama, vipi hali?
Na ningependa niweze kufahamu jina lako, naitwa nani?
Naitwa Richard Zakaria Kuzenza. Mimi ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii.
Natamani kufahamu jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu Ssebo na ulipopata taarifa ya msiba.
Marehemu Ssebo nimemfahamu kwa miaka mingi na tangu kipindi huko katika vyombo vya habari vya East Africa, baadaye Magic FM, baadaye EFM ndo nikafanya naye kazi zaidi, nikiwa mimi ni mchambuzi katika redio yake. Nimemfahamu ni mtu mzuri, mtu mwelewa, mwenye IQ kubwa, mwenye kujali maisha ya watu, mwenye kushirikiana na watu mbalimbali. Na kwa kweli kifo chake nimekisikia kwa mshtuko, sababu nilikuwa sijui hata afya yake. Nimesikia kwa kweli, nimeshtuka na nimeguswa. Ndio maana toka siku ya kwanza nimeshiriki msiba huu nyumbani na leo nimekuja kanisani na ushiriki kamilifu. Ni mtu wa watu na kipenzi cha wengi.
Ni kitu gani amekuachia wewe kama alama? Unasema nitakiishi kwa sababu alikuwa akiishi akiwa amenyoka kama ulivyosema wewe.
Marehemu Ssebo kwa kweli mimi binafsi ni mentor wangu mkubwa, kwa sababu ya kwanza ni mtu ambaye anafahamu vitu vingi kichwani kwake. Ana uwezo mkubwa wa kuongoza, kushawishi na uwezo ule tunaita wa kutengeneza propaganda nzuri katika mambo mbalimbali. Marehemu Ssebo amekuwa akishirikiana na watu mbalimbali mpaka watu wengi walikuwa hawajui kama ni raia wa Uganda, kwa sababu walikuwa wamejiweka kama Mtanzania, anashiriki matukio ya Tanzania na watu wengi walimpenda. Kwa hiyo mimi nitaishi maisha ya kumcha Mungu kama alivyokuwa nayo Bwana Ssebo. Ndio maana leo yupo kanisani hapa, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu alikuwa akishiriki matukio ya kanisa, Mkatoliki mzuri, anashiriki matukio ya watu mbalimbali. Kwa hiyo ni mtu mwema na mimi nitaiga yale mazuri mengi kutoka kwake.
Pole sana.
Asante sana.
Lakini kwa huku unamwona Madam Lulu ndo amefika hapa kanisani kama unavyoona sasa hivi ni mapema, ameweza kufika kuwahi ibada na aweze kushiriki. Kama tutapata nafasi ya kuzungumza naye basi tutamsikia neno lake kwa siku ya leo. Kama ilivyo kawaida, na unaona kwamba utaratibu ni mzuri na watu washaanza kuja hapa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa, na Ssebo ameacha alama kubwa kwenye tasnia ya habari. Ngoja tupate bahati ya kuzungumza na Madam Lulu kidogo tusikie neno lake kwa siku ya leo wakati tunataka tuelekee kwenye ibada. Madam, kwanza pole tena kwa msiba.
Asante, tushapoa.
Na ningependa kufahamu kitu kimoja, jinsi ambavyo ulipokea msiba na unaendelea kuwepo kwenye msiba kwa maana ya kushiriki, kwa sababu Ssebo ni mtu ambaye aligusa maisha yako pia.
Ndio.
Chochote kile ambacho unatamani kukizungumza leo, labda kukizungumza kwa sababu unajua msiba unapokuja mtu unachanganyikiwa, unakuwa na vitu vingi, lakini kuna namna ambapo ukikaa ukifikiria unawaza huyu ni mtu ambaye kagusa maisha yangu, una kitu cha kutaka kushare na watu. Karibu.
Nadhani vingi tumeshaviongea, tutakuwa tunafanya marudio. Kikubwa ambacho tunaendelea kuumia huku tunamshukuru Mungu ni kwamba tumepoteza mtu, tumepoteza binadamu, tumepoteza mtu. Hicho ndo kikubwa ambacho naweza nikaendelea kusema, lakini tunasikitika, tunaumia huku tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo mipango yake na sisi ni wa kwake, kwa muda wake anapoamua tunarejea kwake.
Jana tumeona bosi wetu Majizo amekatisha safari zake zote za huko China kwenye kazi zake, lakini ameamua kuja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anampumzisha rafiki yake, ndugu yake, kiongozi mwenzake kwa namna moja au nyingine. Kwa jinsi ambavyo uliongea na Majei baada ya kufika kama mke kuhusiana na msiba huu, Majizo alikuwa anasemaje?
Ni kusema za ukweli tu hatujawa na maongezi mengi kuhusu msiba huu kwa sababu kila mtu amechanganyikiwa kwa namna yake. Kwa sasa kikubwa kilichopo mbele yetu ni kuhakikisha tunampumzisha ndugu yetu. Nadhani mengine tutakuja kuongea baadaye. Kikubwa kilichopo mbele yetu ni kuhakikisha tunampumzisha Ssebo kwa heshima zote anazostahili, kama alivyotuheshimu, kama alivyotukimbilia katika mambo yetu. Vitu vingi sijaongea naye kusema za ukweli, na yeye nimempa muda wa kuugulia moyoni kwake, sijaongea naye vitu.
Pole sana madam.
Asante, tunashukuru. Asanteni pia kwa kuja, asanteni kwa kusupport. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Nawe ubarikiwe pia.
Amina.
Huyo ni Madam Lulu kama unavyomuona yuko hapa tayari amefika kwa ajili ya kuweza kushiriki ibada hii ambayo inatarajiwa kuanza muda sio mrefu, na hapa ni nje ya kanisa ambapo watu mbalimbali wakiwa wanajitokeza kama hivyo ambavyo unaona. Lakini kuna mama yangu hapa naweza nikazungumza naye kidogo. Habari yako na pole kwa msiba.
Asante.
Ningetamani kulifahamu kwanza jina lako.
Naitwa Ana Masawe, mkurugenzi wa Ndaleni Media.
Natamani kusikia kama ulikuwa ukimfahamu vizuri marehemu Ssebo ambaye hudumu East Africa, akahudumu Magic FM, lakini pia mpaka umauti akahudumu pale EFM tangia inaanza mpaka hapa ilipo juu. Karibu.
Asante. Mimi marehemu Ssebo namfahamu kwa sababu nilifanya naye kazi wakati nimeajiriwa Channel 10. Na wakati naondoka Channel 10 mwaka 2013, Ssebo ndio alinishauri kufungua kampuni. Kwa hiyo niseme tu kwamba Ssebo alikuwa ni mtu wa pekee. Sio kufungua kampuni tu, alifungua kampuni lakini pia akanisimamia, akawa ananifuatilia, ajue kwamba ninaendaje. Mimi na kampuni yangu inaitwa Ndaleni Media. Ofisi yangu iko Mikocheni. Kwa hiyo amekuwa mara nyingi sana akiwa ananifuatilia au ninavyokuwa. Na kweli nimekuwa. Nimefika mahali ambako yeye alikuwa anahitaji na kila siku alikuwa proud kwa kuona mimi ninakuwa. Kwa hiyo ni msiba mzito, tumempoteza mshauri, EFM imepoteza kisi, sisi tumepoteza sana. Alikuwa ni mtu wa tofauti mno.
Pole sana. Na kitu gani kingine ambacho labda unataka kushare na sisi tuweze kujua kipindi cha uhai wake, vile ambavyo mlikuwa mna connect kwa maana ya kusaidiana kwenye kazi, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Ssebo alikuwa ni mtu ambaye ukiwa na changamoto ya aina yoyote kwenye swala la kazi, kazi za media, alikuwa hawezi kukuacha. Mimi nilikuwa nampigia simu hata usiku Ssebo, namuuliza kuna 1 2 3 4 5 nimekwama nifanyeje, anakusaidia. Lakini kwenye masuala ya matangazo pia, banda langu mimi nilikuwa Sabasaba wakati wa maonyesho, na lako lilikuwa karibia na NDC. Kwa hiyo unakuta muda mwingine unamuomba, anakuja, anakushauri fanya hivi, pita huku, pita huku, utani mwingi hivyo. Yaani ni kitu ambacho huwezi kueleza ukamaliza. Ukiambiwa muelezee Ssebo leo, huwezi kueleza ukamaliza.
Pole sana.
Asante.
Bado watu mbalimbali wanaendelea kuwasili hapa kanisani, ambapo kama unaona maandalizi yakiendelea, Samio Love huyo hapa akiendelea, lakini pia unamuona Ashamanga akiendelea kupambana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa kwenye mstari kwa namna moja au nyingine. Hapa ni lango kuu la kuingilia kwenye kanisa hili ambapo ibada itafanyika hapa, lakini kuna watu wengi tunaweza tukazungumza nao kwa kadri Mungu anavyotaka. Ngoja tuzungumze na dada hapa tumsikie naye anasemaje kuhusiana na marehemu Ssebo kwa namna yake. Dada, kwanza pole kwa msiba, na leo ni siku kama ya nne na kuona, yani sijui kama unarudi nyumbani kwa namna moja au nyingine, lakini kila napofika na kukuta. Pole sana.
Asante.
Na ningependa kwanza kufahamu jina lako, naitwa nani na vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu Ssebo.
Mimi naitwa Kulwa. Marehemu Ssebo alikuwa bosi wangu. Tulikuwa tunafanya kazi pamoja kwa karibu sana. Yeye alikuwa mkurugenzi wa uendeshaji na biashara au tunasema hata masoko pia. Kwa hiyo tulikuwa pamoja tunafanya kazi. Ikiwa tuna wateja, ikiwa tuna events mbalimbali, basi maana tulikuwa tunakuwa pamoja tunafanya kazi.
Pole sana.
Asante.
Bana, bado tuko kanisani na tunaweza kuangalia kile ambacho kinaendelea kama unavyoona hapa. Kama unavyoona hapa maelekezo ni mengi, na tazama kinachoendelea kwenye kanisa hili. Wakati huo watu wanaendelea na shughuli mbalimbali. Hii nilikuwa nakupa brief ya kwanza kwanza kabisa hapa kanisani. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master Gamondi. Endelea kukaa na sisi kuweza kupata taarifa zote kwenye ibada hii na sisi Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.